Tutathmini mitihani hii na ni kwamba mitihani ya kitaifa katika shule za msingi na shule za sekondari msingi nchini zimeanza kwa utulivu katika eneo la Kaskazini Mashariki, ambapo watahiniwa zaidi ya 80,000 wanashiriki katika mitihani hiyo ya KPSEA na KJSEA katika vituo mbalimbali vya kufanyia mitihani. Akizungumza baada ya kusimamia mitihani katika kituo cha kamishna wa kaunti ya Garissa, mkurugenzi wa elimu wa kanda Aden Roble amewaonya wasimamizi wa vituo vya mitihani dhidi ya kuhusika katika udanganyifu wa mitihani, akisema hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Naibu kamishna wa kaunti ya Garissa Township Sebastian Okiring amewahakikishia kuwa hatua zote za usalama zimechukuliwa ili kuruhusu mitihani kufanyika kwa amani.
Region is ready for the exams. All the preparations for the national exams have been finalized. In terms of logistics, we have put in place vehicles which will ferry exams to all the affected areas, all the centers. We also have choppers which will going to help us to ferry exams for areas which are very far apart and areas which experience insecurity.
In terms of security, all is set. All examination centers are adequately covered. And in terms of transport, all is provided for. The 11 sub-counties of Garissa County have all confirmed that their security is in place and the transport logistics is taken good care of.
Huku mitihani ya KPSEA